Haya makofi usipoyatendea haki sitakukaribisha tena kwenye mkutano wa rais. Makofi mengi sana kwa Msukuma. Karibu sana Msukuma.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, meza kuu itifaki imezingatiwa. Unasikia minong'ono huku nyuma wananiita dokta. Siku uliopewa wewe heshima pale Dodoma, niliamua na mimi kujiita Dr. Msukuma. Na ni kwa maneno machache tu. Mheshimiwa Rais, kwa nini naitumia hii nafasi? Kwa sababu pia Mheshimiwa Spika yuko hapa. Nimejaribu kusoma vitabu vingi vya watafiti, nikaona thamani ya wasomi. Watafiti wengi wanapewa uprofesa, wanapewa udaktari na wanakuwa bize na mambo yao. Nikajaribu kuangalia msomi gani ambaye amekuwa bize na mambo yake baada ya kufanya utafiti, lakini pia akawa bize na wanyonge. Nikagundua ni wewe. Kwa hiyo na mimi nikaamua kujiita Dr. Msukuma. Kwa sababu pia niliposoma vitabu vile sikuona maprofesa na watafiti walipoona mtu ambaye ana elimu ya kawaida naye anaweza kupewa heshima fulani kwenye jamii, sikuona. Lakini kwa heshima unayotupa Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tunajivunia kuwepo, na ndio maana na mimi najiita Dr. Msukuma. Mheshimiwa Rais, nakosa maneno matamu ya kukwambia. Amezungumza Mzee Pinda juzi kwenye neki, tumeona. Amezungumza mkuu wangu wa mkoa, tumeona. Lakini wewe ni Msukuma. Sisi Wasukuma huwa tuna adhabu. Tukikupa kazi ukiikataa, unaijua adhabu ya Kisukuma. Tutizopumura sana bangi bakumana kibi. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme juzi ulifanya kazi nzuri sana kwenye sherehe ya uhuru, kualika na vyama mbalimbali, na sisi tulikuwepo pale. Siku nyingine watu kama hao ukiwapa nafasi, mwishoni na sisi tupe nafasi tumalizie. Hakuna demokrasia, hakuna usuluhishi kwenye starehe. Usuluhishi tuanzie kwenye kukagua miradi na waikubali. Usuluhishi tuanzie kupitisha pesa kule bungeni, wanakataa. Leo yakija mambo mazuri unawapa nafasi, wananiga tai, wanatupotezea muda. Na ndio maana kule bungeni tunawaita vilaza. La mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanajimbo langu tunakushukuru sana. Tumepata halmashauri. Sasa halmashauri ya Geita iko Nzera, na katika mkoa mzima wa Geita sehemu ambayo hujaenda, pamoja na kwamba 100% ya ahadi zako ulizoahidi wakati ukipiga kampeni zote zimeshakamilika. Ninakuomba, wanataka tu wakuone. Tafuta kasiku kamoja, hebu chomoka kidogo, njoo wakuone, wana machache ya kuzungumza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwanza oye!
Asante sana, asante sana. Makofi mengi sana kwa Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini. Hongera sana ndugu.